Nataka nizungumze na wewe unayenisikiliza, lakini wewe pia unayenitazama. Kuna mambo fulani ambayo yanachokesha sana sana, pasi labda na wewe mwenyewe kujua, na mwisho wa siku unaishia kutopata raha zaidi ama kutofurahia tendo. Sasa kuna mambo ambayo yanachokesha wakati wa tendo. Jambo la kwanza ni unavyohema. Unavyohema, msikilizaji pamoja na mtazamaji, yani inaweza kuwa sababu ya wewe kuchoka haraka sana. Kwa mfano, ukibana sana pumzi, unakosa hewa, na unapokosa hewa, mwisho wa siku unachoka. Kwa hivyo hakikisha unavuta hewa ya kutosha, sawa eh? Ila tu manake kuna watu wanahema kama fungo. Vuta hewa ya kutosha, usijihemee kama fungo. Manake unapohema haraka haraka kama ambaye unafukuzwa, kama ambaye hapana, mwisho wa siku utachoka haraka, na ukichoka haraka umebugi, sawa eh? Kwa hivyo jambo la kwanza litakalokuchokesha ni unavyohema. Lakini jambo la pili ni kelele na mayowe. Jamani, kuna watu wanapiga unyende, wanapiga kelele ili iweje? Lakini usichokijua ni kwamba unavyopiga kelele nyingi wakati wa tendo, unapoteza nguvu nyingi na kwa haraka. Kitu unachostahili kufanya sio kupiga kelele, sio kupiga mayowe, sio kupiga unyende. Unahitajika kutoa miguno, unahitajika kutoa tanakali za sauti, unahitajika kutoa miguno ya kimahaba, wala sio kupiga kelele. Na hapa nikimaanisha kupiga kelele namaanisha shouting. Usipige kelele ukatuma ujumbe ya kwamba nauliwa, nafa mimi, njooni munisaidie. Hapana, hilo ni tendo ambalo unalifurahia, unalifanya na mtu unayempenda. Kwa hivyo ili kumtumia ujumbe yeye ni kutoa miguno na sio kelele, ili usichoke haraka. Jambo jingine ni unavyofanya hicho kitendo chenyewe, kwa sababu jamani, tendo ni kama mazoezi, sawa eh? Unatakiwa kufanya kwa kasi ya kawaida. Huyo sio mwanamke ambaye umekwenda ukaokota huko, hapana. Huyo ni mwanamke ambaye umemuoa, unampenda, ama ni mpenzi wako, na hakuna kukomoana wakati wa tendo. Zaidi ni furaha inayotakikana ifurahike pande zote mbili. Kwa hivyo unavyompampu haraka au kwa kutumia nguvu kupita kiasi, mwisho wa siku utachoka, alafu itakuwa bado haujatimiza lile lengo. Kwa hivyo unavyompampu zingatia ili usichoke haraka. Kitu chengine ni kiu ama njaa. Unapofanya mapenzi hakikisha kwanza umeshiba na umekunywa maji ya kutosha, la sivyo yaani hivi nilivyochoka ndivyo utakavyochoka wewe. Kwa hivyo hakikisha unakula, unashiba na unahakikisha na kwenye tumbo unaweka nafasi ya maji, nafasi ya chakula na nafasi ya hewa. Otherwise ukishiba zaidi ni hatari. Ukiwa na njaa ndio unachoka haraka kabisa. Hakuna kitu kibaya kama uko kwenye kasi alafu unapumzika kisa na maana unasikia kiu, ama unapumzika kisa na maana unasikia njaa, unakata. Yaani ile stimu unaikata, unamtoa nishai mwanamke big time. Kwa hivyo hakikisha wewe ukijua kwamba leo utakuwa kwenye 6 kwa 6 bedini, make sure umeshiba vizuri na maji unakunywa ya kutosha. Kitu chengine ni kutopumzika. Yaani sijui nani wewe mwanamume alikudanganya kwamba ukienda mwendo mrefu sana ndio mwanamke anavyopenda ama ndivyo utakavyomkomoa mwanamke, unajidanganya. Yaani inashauriwa na inatakiwa baada ya muda fulani, sawa, wewe umetafuta bao la kwanza, haimaanishi ukimaliza bao la kwanza hapo kwa hapo utafute bao la pili. Hapana. Umetafuta bao la kwanza, umelipata, na bao la kwanza umehakikisha kwamba bao umelifunga bao zuri, sawa eh? Pumzikeni, sawa eh? Mwanamke nenda chooni, go empty your bladder. Mwanamume nenda chooni, go empty your bladder, tafuta maji, kula ndizi, eh? Alafu unaporudi pale tayari huo ni muda ambao umeupata wa kupumzika. Otherwise msipopumzika lazima mtachoka mapema, na wala hilo sio dhumuni. Jambo jingine ni kufanyia mapenzi katika sehemu ama kwenye sehemu ya joto kali. Wewe ambaye unafanya mapenzi kwenye sehemu ambayo ina joto kali, mtaanza kutokwa na majasho, jasho linakuwa jingi, jasho likiwa jingi mnasababisha uchovu, na uchovu ukiwepo, aidha mumalize kwamba inabidi mumalize na kutofurahia tendo, ama muache kabisa kuendelea. Hakuna kitu kinachokesha wakati mnafanya mapenzi kwenye sehemu ya joto kali, sawa eh? Kitu chingine ambacho kinachokesha jamani ni kutoandaana. Mnapochezeana, mnapoandaana, inasaidia sana mwili kujiandaa kwa ajili ya kutafuta mabao. Kwa hivyo mwisho wa siku msipoandaana, misuli inakaza, mwili unachoka haraka. Jambo jingine ni kutumia staili ngumu. Jamani, kabla hujatumia staili, muangalie mwanamke wako, is she flexible? Anaweza kujikunja na kujiroli? Kwa sababu baadhi ya staili huchokesha haraka, I'm telling you. Sawa eh? Umemwangalia mpenzi wako, is she thick, is she thin? Tumia staili inayoendana na yeye, usitumie staili ngumu kwa sababu zinachokesha. Muda mwingine wanawake wengine huku nje ni wavivu sana, wavivu, na ndio maana kwenye mito kuna pilo. Hizo pilo ama hiyo mito imewekwa sio kwamba ati mutumie kuwekea kichwa wakati mnalala, hapana. Zinatumika mnapokuwa faragha, mnapofanya tendo. Kwa yule mwanamke ambaye ni mvivu na wewe unataka ajibenue, kiuno kije juu na hawezi kujibenua, ndo pale unamuinua unaweka pilo. Ukimlaza staili nyingine anahitajika kuweka kichwa, a relax, pilo inahitajika kutumika kama pale. So hakikisheni kwamba staili mtakazozitumia sizo za kuchokeshana. Manake sio kila staili unatakiwa kuijaribu. Mtakuja kutoana haja kubwa. Tafadhalini. Sio unaona watu wanafanya na wewe unataka kufanya, mwisho wa siku mnapeleka mabedshiti kuosha haja kubwa. Haipendezi. Jambo jingine ni kutumia staili moja kwa muda mrefu. Yaani inashauriwa moja kwa moja kubadilisha badilisha. You know, staili ziko nyingi sana. Ziko nyingi sana. Kwa hivyo wewe ukiendelea kutumia hiyo staili moja mara kwa mara kwa muda mrefu, mwili unachoka. Na hili ni jambo ambalo linachokesha haraka sana, kwa sababu mwili, akili ishazoea. Na ni mbaya sana mwili na akili kuzoea staili moja kwa muda mrefu, havitajiki kuzoea. Na ndio maana kila siku nakwambia nyinyi kama wapenzi, nyinyi kama wanandoa, hamtakiwi kuishi kwa mazoea, kwamba mimi nishamjua mume wangu akija lazima atavua kofia, aiweke mahali fulani, afanye hiki. Hapana. Ni lazima kila siku nyinyi muwe wapya. Yaani asikusome mpaka akakujua. Kila siku Akija akifungua kitabu kurasa ni mpya. Mtembeze huyo mwanamume wako ajihisi yuko katika dunia ambayo kila sehemu anayoingia ashangae, huku ni wapi? Yuko katika dunia ama yuko katika msitu ambao hajawahi kabisa kuingia. Ndivyo inavyohitajika. Kwa hivyo kutumia staili moja kwa muda mrefu inachokesha sana wakati wa tendo, kwa sababu mwisho wa siku inasababisha uchovu mkubwa sana. Lakini pia kukamia mwanamke, kukamia mechi. Yaani nakwambia hivi, ukikamia ama ukipania mechi, ni mwili huwa unajiweka katika ni mode, ishaji switch ya kwamba lazima, yani mashbibi nikimpata nimtoe machozi, nimtoe maji, yani umekamia. So the moment unakamia, kile kitendo cha wewe cha kukamia, mwili wako ina switch mode, yani unachoka kabla hata huyo mashbibi hajakuja kwako. So kukamia mechi mbaya sana. Kwanza unachoka haraka, alafu kwa sababu uko over excited, ukikaa na huyo mwanamke haijafika yeye hata hajafika kileleni, wewe tayari ushashusha wazungu. Ogopa sana. Kwa hivyo hakikisha haukamii. Chakula ni chako, kwa nini uwe na mtapia mlo? Umepakuliwa, umewekewa kwenye sahani, take your time. Usiwe na mtapia mlo ukatapika ama ukapaliwa. Hapana. Panga matonge kwa matonge na ndio utashiba, kuliko ukiona chakula wewe umetatarika unataka kula. Haipendezi. Chakula kitamu hakitakiwi kuliwa na pupa. Upo.